Kasako Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Na mtazamaji wa Kasako Media, kama tulivyokueleza, kila kitu ambacho kinachofanyika hapa utaweza kuvipata barabara, utaweza kuvipata kwa wakati kabisa. Bila shaka mwanamwali wetu tayari amekwisha wekwa pale, ameletwa na warembo kweli kweli, sijui ametokea wapi hawa. Bila shaka wamependeza kweli kweli, Air Force ndo ambazo ziko kwenye miguu. Bila shaka timu zote mbili bado wanakaguliwa kule, wanataka kuingizwa, tuone cheche zao, tuone maandalizi yao, mambo yalikuwaje. Bila shaka wale ambao walianzia benchi taili za akiba wamekwisha ingizwa kwenda kupumzika pale kusubiri atakayechoka na waingie. Sadiki na waona miamba kweli kweli. Wanasema D1 wana kikosi kizuri, Alliance wana kikosi kizuri. Kipi kizuri zaidi? Ya, bila shaka mambo yanawekwa vizuri, ulinzi umesimama vizuri, wachezaji tambo ni nyingi sana. Kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, WhatsApp, Facebook, Instagram, mengi yalizungumzwa, na leo tunakuja kumaliza ubishi, leo tunakuja kumaliza utata wote ambao uliosemwa. Hatutoandika na mate, leo tutaandika na wino. Bila shaka msururu unaanza, eh? Bado tunasubiri ruksa kutoka kwa mwenyekiti Abe Mayele Kinua, mwenyekiti wa Afrene. Kasako bado wanatoa risala yao ambayo inasimamiwa na Raston. Bila shaka watu ni wengi kweli kweli, kambi imeitikia, kambi imejaa, uwanja umetema, hakuna hata sehemu ya kutema mate, hakuna hata sehemu ya kutikisika tikisika. Watu ni wengi sana sana. Mengi yalizungumzwa, hata vijiji jirani na wao wamekuja. Ukiona tu beskeli ambayo ina mirangi rangi ile, basi hiyo sio ya Nyarugusu. Tambua hizo ni za kijiji cha Nyarugusu, nje kidogo ya kambi. Makere, Vugwe, Nyamidao, wengine mpaka wametoka wale watu ambao wanaitwa Banadare, na wenyewe wapo hapa kuja kushuhudia. Wengine wametoka mpaka Mamtoni Marekani kuja kuangalia mtanange huu kwa siku ya leo. Hakika Sangani Chile apewe maua yake. Hakika Sangani apewe heshima kwa hicho ambacho anakwenda kukifanya, kwa ile ambalo linakwenda kuandikwa hapa kambini. Round 4 Kasako Media. Round 4 tanange kweli kweli. Ligi zote ambazo zimechezeshwa na Chile Sangani Kasako kweli kweli zimetema cheche. Watu wamekuwa ni wengi sana, mwitikio unakuwa ni mwengi sana. Bila shaka mambo si mabaya, na huu sio mwisho wa Kasako kama wanavyozungumza, kama tunavyozungumza. Hili likiisha tunaingiza lingine. Mabadiliko ni kama unavyoyaona. Tulikuwa hatuna wireless microphone, leo tumezileta ambao mnaziita Rejoko. Bila shaka hata VR mkitaka inaweza ikawekwa, sema mambo hayajawa vizuri. Hata kuweka pitch tunaweza tukaweka. Kocha wa Alliance David Ekeke ambaye ametokelezea vizuri kweli kweli, ametangulia kwenda kuwasubiri wachezaji wake, amependeza kweli kweli. Mtoko umeitika huo, mambo ameitika kweli kweli. Suruali ya draft, t-shirt yake amazing. Bila shaka hiyo itakuwa ni 150,000. Elfu ya watu walishuhudia kombe hili, sio feki. Wanaambiwa tembeeni kwa madaa, tembeeni kwa madaa. Mwanamwali ameingia, kombe letu linang'aa, kombe letu linatabasamu, kombe letu linacheka. Atakaibeba leo atalala na viatu. Kwa kweli mambo yanapendeza, kwa kweli mambo si mabaya. Kasako round 4 ni ya moto kweli kweli. Kombe hilo mwanamwali anaingizwa, sio fake. Tazame, hili ni original, sio kombe kama vile mchezo, sio kama zile zingine ambazo zilichukuliwa hapo nyuma. Hii ni nyingine, hii ni round 4, round 4 kweli kweli. Mabadiliko yamekuwa kufanyika hata kwa kuchagua kombe ni mabadiliko ambayo yalifanyika, ndio maana imekuja ya style hiyo. Kwa mbali sana unaweza ukasema ni ya UEFA Champions League, lakini si yenyewe, ni nyingine, aina nyingine, inang'aa gold kweli kweli, hiyo ni gold kweli kweli. Atakayejishindia hii kwa kweli, sijui itakuwaje, sijui mambo yatakuwaje. Na nikuchukua napeleka nyumbani, hata vijukuu vyako unakuja kuonyesha picha ambayo ulipiga Mabaya, mambo ni mazuri kweli kweli. Wanaingia na mwanamwali wetu, wanaingia na kombe letu lililogombaniwa na timu takribani 32, lakini leo hii wamebatika kuingia timu ya Alliance de Force Black Stars na timu ya D1 Umoja.
Kasako Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.